Shalom. Karibu tena. Leo tunaenda kujifunza kipindi kingine katika mahusiano. Na leo tutaangalia kama mwanamke anakupenda atafanya haya. Haya ataenda kuyafanya. Na hii litakuwa ni somo ambalo litakusaidia katika mahusiano ya aina tatu. Moja ni kama mwanamke anampenda mwanaume, haya yatadhihirika. Lakini pia hii itasaidia pia kujua kama mwanamke anampenda pia mwanamke mwenzake, haya yatadhihirika. Lakini pia hii itakusaidia wewe mwanamke, utakapoyaona haya ndio ujipime kwamba unampenda yule mwanamke au unampenda yule mwanaume. Kwa hiyo ni mahusiano ya kirafiki, ni mahusiano ya ndoa, ni mahusiano ya mapenzi. Hizi ndio ishara za kufahamu ya kwamba huyu mwanamke anakupenda. Jambo la kwanza kabisa, ataonyesha uaminifu na kujitoa kwa dhati. Mwanamke ambaye anakupenda, moyo wake huwa haujagawanyika. Ataonyesha uaminifu, atakuwa hana upendo nusu uliogawanyika huku wala huku. Huyo anakupenda kwa dhati na atajitoa bila kupapasa hata maamuzi yake. Katika kitabu cha Ruthi sura ya kwanza fungu la 16 na 18, Biblia inaonyesha ya kwamba mwanamke mmoja anamwambia hivi, anamwambia huyu mama mkwe wake, anamwambia hivi, usinisini kuache niende nirudi nifuatane na wewe, kwa maana wewe uendako nami nitakwenda, na hapo utakapokaa nami nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wako. Huyu utagundua Ruth alikuwa na mapenzi ya dhati kwa mama mkwe wake, mwanamke mwenzake huyu, ambapo aliacha hata nchi yake, aliacha jamii aliyoizoea, aliacha mazingira yake, akaondoka, akakubali kuambatana na mama mkwe ambaye alishafiwa na mtoto wake. Mama mkwe akamwambia, sikiliza, hata nikizaa mtoto leo hawezi kukuoa, hakuna wa kukuoa wewe. Nikienda kule kwenye jamii yangu wale hawaoani na watu wengine, kwa hiyo hautaolewa. Lakini mwanamke huyu Ruth alikubali kuambatana na Naomi. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye anakupenda hatakuwa na mashaka, atakuwa na upendo wa dhati. Hata kama una pesa atakupenda, hata kama unaumwa anakupenda, hata kama ni mzee anakupenda, hata kama ni kijana anakupenda, hata kama ni maskini anakupenda, hata kama hauna heshima anakupenda. Kama ambavyo tumeona huyu mwanamke Ruth aliweza kumpenda mama mkwe wake, na hii inaonyesha mwanamke mwenye mapenzi ya kweli anajitoa kwa dhati. Kwa hiyo ukiona wewe ni mwanamke hujitoi kwa dhati kwa mwanamke mwenzako au kwa mwanaume au kwa rafiki, hujue ya kwamba wewe hujampenda na hujampenda. Na ishara ya pili au dalili ya pili ya kujua ya kwamba huyu mwanamke anapenda, ataonyesha matendo ya huduma, act of service. Mwanamke yoyote yule ambaye ana mapenzi ya dhati, ambaye ana upendo wa dhati, lazima aonyeshe matendo ya huduma. Lazima aonyeshe matendo ya huduma. Najua watu wa psychology mtaanza kusema, oh, labda love language yake sio hiyo. Sikiliza, yeye kuitoa sio yeye kupokea. Lazima ataonyesha matendo ya huduma, kwa sababu Mungu alivyowadesign wanawake, amewadesign wao wanatoa huduma, ni watu wa service. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 fungu la 15 na la 16, Rebeka alionyesha upendo wake kwa Isaka hata kabla ya kumuona. Yaani hajawahi hata kumuona. Hapa tunaona Rebeka anakutana na mjakazi wa Ibrahimu aliyekuwa anatafuta mke wa Isaka, na bila kujua hili wala lile, hajui kama huyu anatafuta mke. Rebeka tu alipoona huyo mjakazi huyo, Rebeka akakimbia akampatia maji, akamwandalia maji kwa mifugo yake, na yeye pia akaweza kuambatana naye hapo katika kumsaidia hilo swala. Na fungu linasema hivi, Mwanzo 24 fungu la 17. Hapo fungu linasema hivi, akasema, ninywe bwana wangu. Akafanya haraka, akashusha mtungi wake mkononi, akampa na kunywa. Angalia tendo la huduma ambalo Rebeka analifanya. Kwa hiyo ukiona wewe mwanamke hujisikii kutenda, hujisikii kufanyia, hutoi matendo ya huduma kwa rafiki yako, hujampenda. Hutoi matendo ya huduma kwa mume wako, kwa mwenzi wako, hujampenda. Ukiona hupokei wewe, una urafiki na mwanamke, hupokei matendo ya huduma kutoka kwake, hupokei ishara za huduma njema kutoka kwake, hajakupenda. Hiyo ni ishara ya kwamba hajakupenda. Akikupenda atafanya hayo. Lakini pia jambo la tatu, atahakikisha unakuwa na amani pamoja na yeye na mnakuwa na maelewano. Mwanamke ambaye ana mapenzi na wewe, mwanamke ambaye ana mapenzi na wewe atatamani muwe na amani. Hata kama wewe una shida, atatamani yeye aijenge hiyo amani. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 fungu la 26, hapa kuna mwanamke mmoja ambaye anatafuta amani na Daudi, anaitwa Basi sasa bwana wangu, uishi kwa jina la Bwana na kuwa na uhai wako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Unaona mwanamke huyu anatuliza amani kwa maneno mazuri kwa Daudi, na Daudi alivutiwa na hali ya huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ukiona ana vurugu vurugu, apende amani, anachochea vurugu, huyo hajapenda. Mwanamke anayependa lazima alete amani. Yeye ni kama Roho Mtakatifu kwenye mahusiano, analeta amani, analeta amani, amani inakuwepo. Lakini mwanamke ambaye anapenda lazima atakutia moyo na kukusukuma kufikia malengo, ili kujua kabisa huyu mwanamke anakupenda. Atakuunga mkono na kukutia moyo mambo yako. Atakutia moyo hata wakati ambao huwezi, huoni nuru. Atakuhimiza baba, nenda ufanye. Atakuamsha rafiki, nenda ufanye. Ukiona mwanamke wako hakuumizi, hakuhimizi, hakutii moyo, hakusapoti katika njozi zako, hakusapoti katika mambo yako, hajakupenda. Ukiona rafiki yako wa kike hakuhimizi katika njozi zako, hajakupenda. Kwa sababu kitabu cha Luka, ukisoma Luka sura ya kwanza fungu la 39 mpaka la 45, utagundua kisa cha Elizabeth na Maria, ambapo utagundua mwanamke Maria anatiwa moyo na Elizabeth ni mjamzito, anamtia moyo, anamwambia hongera, hongera, hili ni jambo zuri, anamuhimiza pokea tu kwa furaha, ni jambo sawa linaogopesha kwenye jamii, linatisha kwenye jamii, lakini utazaa, itafanikiwa, itatokea. Na akamwambia hivi katika fungu la kwanza, sura ya kwanza fungu la 45, akamwambia heri yeye aliyesadiki ya kwamba yatakayokuwa kwa Bwana yatatimia. Akamtia moyo kwa maneno hayo. Kwa hiyo mwanamke anayekupenda lazima atasapoti yale yaliyowekwa ndani yako. Lakini mwanamke ambaye anakupenda utamjuaje pia? Mwanamke anayekupenda utamjua kwa upendo wa kihisia na kimwili. Biblia inatufundisha kuwa mapenzi yanahusisha kujali na yanajali hisia na pia yanajali hata kimwili. Wimbo ulio bora wa Sulemani, sikia Sulemani anavyosema, sura ya 2 fungu la 6. Mkono wake wa kushoto ni chini ya kichwa changu na mkono wake wa kuume amenishika. Ona mwanamke huyu ambaye anapenda, ana love language ya physical touch. Ukiona mwanamke ajisikii kukushika, ukimshika anaenda kunawa au ukimshika anaenda kuoga, hajakupenda. Mwanamke ambaye anakupenda atakushika, atakushika, na kwa sababu kugusa kwa mwili pia ni kuonyesha mapenzi. Akukumbati, eti akukumbati, akukumbati wewe, akukumbati wewe ni mme wake, akukumbati, hajakupenda. Kwa hiyo Mwanamke anayekupenda atakuwa mwaminifu kwa kujitoa kwa dhati, atakuwa na matendo ya huduma, lakini atahakikisha una amani na kuna maelewano, na atakutia moyo na kukusaidia kufikia malengo yako, na atakuonyesha upendo wa kihisia na atakujali hisia zako. Pale unapokuwa chini, atakuinua kihisia. Pale unapokasirika, atakutuliza kwa maneno ya upole, atatumia lugha nzuri. Hayo ni kwa mwanamke anayekupenda. Nikupe challenge. Kama we ni mwanamke na huyafanyi hayo kwa aliye karibu yako, ujue haujampenda. Lakini pia kama wewe unahusiana na mwanamke, wewe ni mwanamke pia lakini unahusiana na mwanamke rafiki yako, hayo hayapo, hajakupenda. Lakini wewe ni mwanaume unataka kujua ya kwamba anakupenda au hakupendi, hayo hayapo, hajakupenda. Nikutie moyo, yupo Mungu anayekupenda zaidi. Endelea kumchagua. Mungu nakubariki.